Wa TBC. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye kwa kushirikiana na taasisi tano za serikali wamemkamata mfanyabiashara wa uuzaji na usambazaji wa CD za filamu bila kufuata utaratibu wa kisheria kutoka kwa mamlaka husika huko sokoni Kariakoo. Taarifa zaidi na Kusu Mwali.
Jijini Dar es Salaam, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye anawasili katika eneo hili la hoteli ya Butterfly akiongozana na vyombo vya dola hufanya msako katika hoteli hii ambayo mmiliki wake amekuwa akifanya biashara ya kuuza na kusambaza CD za filamu. Baada ya msako huo, timu hii ya operesheni iliweza kugundua kuwa mfanyabiashara huyu ambaye kwa jina anajulikana kama Fili Ulaya amekuwa akifanya biashara hii ya kuuza na kusambaza CD za filamu bila ya kufuata taratibu za kisheria.
Sijasema mfanye biashara.
Sasa umelipa, hamna kinachoendelea. Nimeenda TRA, hamna kinachoendelea.
Sasa ungerudi kwangu ungeniambia waziri, nimeshafuata taratibu zote na hakuna kinachoendelea.
Na hapa Waziri Nape anatoa msisitizo wa serikali juu ya kupambana na wafanyabiashara ambao hawafuati sheria.
Safari hii pamoja na kuzikamata zile mali, pamoja na kwenda kuziharibu, lakini pia itabidi tufute leseni zao, ili kama wanataka kufanya biashara basi waombe upya leseni ili wafuate masharti yanayohusika.
Pili, akasisitiza kuwa serikali yake itaendelea kupambana na wauzaji na wasambazaji wa filamu ambazo hazifuati maadili ya Watanzania, kauli ambayo ikaungwa mkono na wasimamizi wa biashara ya kazi za filamu hapa nchini.
Watoto wetu wameharibika sana. Nyewe Watanzania mtakuwa mashahidi, watoto wetu mpaka mashuleni wameanza ushoga, mapenzi ya jinsia moja, na ukienda huko unazikuta DVD za matendo hayo wanazo hawa watu.
Tumekuja mara kwa mara kuwakamata hawa watu na bado wanaendelea kuzalisha filamu ambazo zinatuharibia jamii yetu kama Mheshimiwa Waziri alivyosema. Niseme tu wananchi wenzangu, hii awamu ya tano haina swali ya mtume. Watu watii sheria bila shuruti. Yona Auction Mart tuko kazini, tukikukamata na sisi hatuna swali ya mtume.
Tumejipanga kuendelea kusimamia zaidi wakati wa uingizaji, kuhakikisha kwamba hakuna bidhaa inayoingia ambayo haikubaliki kutumika ndani ya nchi.
Operesheni hii ni endelevu na awamu itakayofuata itakuwa ni kuwasaka wazalishaji wa filamu ambazo zinakiuka taratibu za kisheria katika tasnia nzima ya filamu. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.